Laiti ningelijua ningekwambia mapema uokoke. Nimeona faida ya kuokoka. Nimeona faida ya kuokoka. Wewe sio kama ndugu zako wengine. Ni kwa sababu umejitambua, alafu umekaa na Mungu vizuri. Alafu Mungu akakujulisha ya kwamba kupitia wewe nitainua mataifa. Kupitia wewe familia yako itainuka. Kupitia wewe. Jambo la tano. Kusudi la Mungu kwa kijana. Mungu anataka kutumia vijana kama jeshi la mabadiliko na kuangamiza kazi za shetani. Kama jeshi la mabadiliko na kuangamiza kazi za shetani. Yeremia 1:10. Yeremia 1:10.
Yeremia 1:10. Neno la Mungu linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Angalia. Anaposema angalia maana yake kuwa makini.
na juu ya falme,
Nimekuweka juu ya falme
ili kung'oa na kubomoa, kamiza, ili kujenga na kupanda.
ili kung'oa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kufanya nini? Eti haya maneno yanazungumza na nani? Anazungumza na nani? Anasema angalia, amka kutoka katika usingizi uliolala. Amka kutoka kuishi maisha ya mazoea. Shtuka. Nimekuweka wewe kijana ili kung'oa kazi za shetani, ili kuharibu kazi za shetani. Alafu anasema ili kujenga na kufanya nini? Na kupanda. Haleluya. Ezekiel 37 mstari wa 4.
7 mstari wa 4.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu.
Anzia mstari wa 3, wa 4 na wa 5 utamalizia.
Mstari wa 3, neno la Mungu nitasoma. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Je, mifupa hii inaweza kuishi?
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uniambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya,
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya,
tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi.
6.
6 inasema, nami nitatia mifupa juu yenu, nami nitatia mishipa juu yenu,
Nami nitatia mishipa juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi.
nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi. Rukia 7 pale.
7 inasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Oh, haleluya. Haleluya. Maneno haya Mungu anazungumza na nabii Ezekiel ambaye alimpitisha katika bonde, katika maono. Na alipokuwa akipita katika lile bonde, aliona mifupa mikavu iliyorundikana katika bonde. Na Mungu akamwambia Ezekiel, mifupa hii mikavu inaweza kuishi? Sikiliza, katika maandiko hayo, watu wasiokuwa na uhai ni watu wasiomjua Mungu. Mifupa mikavu ni watu wanaotembea pasipo Mungu, watu wanaotembea pasipo hofu ya Mungu, waliojaa dhambi, pornografia, maisha ya anasa, ulevi na uchafu wa kila namna. Mungu anapowatazama Anaona kama mifupa mikavu. Lakini Biblia inasema akamwambia Ezekieli, toa unabii juu ya mifupa hii. Sikiliza, inawezekana umeishi maisha ya anasa kwa muda mrefu katika ujana wako. Wewe umekuwa mtu wa ngono, wewe umekuwa mtu wa pornografia, wewe ukirudi nyumbani una maboyfriend wanne, wewe. Na Mungu alipokuwa anakutazama anaona mifupa mikavu, lakini amekuleta katika semina hii, anasema toa unabii juu ya ile iliyokuwa mifupa mikavu. Hawa watu waliokuwa wakitembea katika dhambi, sasa tamka maneno juu yao, watamke maneno juu yao, wajitamkie maneno juu yao, wasiwe tena mifupa mikavu. Kama ulikuwa mfupa mkavu kwa muda mrefu, leo tamka maneno juu yako mwenyewe. Leo jinenee juu yako mwenyewe. Leo badilisha mtazamo na msimamo uliokuwa ukitembea nao, eti kijana hoihoi asiyekuwa na mbele wala nyuma. Leo badilisha. Alafu Biblia inasema Yeremia alipokuwa anatoa huo unabii, akaona mfupa unasogeleana na mfupa mwingine, akaona nyama na mishipa zinajijenga juu ya ile iliyokuwa mifupa mikavu. Alafu anasema mwisho akaona tetemeko kuu, kwa sababu iliyokuwa mifupa mikavu imeinuka kama jeshi kubwa, imeinuka kama jeshi kubwa. Na leo na mimi ninakutangazia uinuke kama jeshi kubwa kwenye taifa la Tanzania, uinuke kama taifa kubwa kwenye nchi ya Tanzania, uinuke kama jeshi kubwa kwenye familia yenu. Tetemeko likatokee, maana tetemeko linapotokea linatikisa misingi, alafu ile misingi inaachia. Wewe unatoka, ndugu zako wanatoka, wewe unakuwa salama, taifa linakuwa salama kwa sababu misingi imetikiswa.